Na leo tutajifunza jinsi ya kuzungumza na Roho Mtakatifu. Tutajifunza somo zuri, jinsi ya kuzungumza na Roho Mtakatifu. Jinsi ya kuzungumza na Roho Mtakatifu. Ni watu wengi wana shauku ya kujua namna ya kuzungumza na huyu Roho Mtakatifu. Watu wengi wana shauku ya namna ya kuwa na mahusiano mazuri na huyu Roho Mtakatifu. Lakini neno la Mungu, Biblia, imetufundisha namna ya kuwa na mahusiano mazuri na huyo Roho Mtakatifu. Biblia imetufundisha namna ya kuzungumza na huyo Roho Mtakatifu. Mazungumzo yoyote, always, wakati wote, mazungumzo ya aina yoyote huwa yanakuwa baina ya watu wawili. Kwa maana yake tunapoongelea kuzungumza na Roho Mtakatifu, maana yake wewe unasema naye na yeye anasema na wewe. Wewe unasema, yeye anasikia, na yeye anasema, wewe unasikia. Ndio mazungumzo baina ya mtu na Roho Mtakatifu. Sasa swali letu liko hivi: je, ni jinsi gani tunaweza tukazungumza na huyu Roho Mtakatifu? Ni jinsi gani tunaweza tukawa na conversation na huyu Roho Mtakatifu kama rafiki? Kwa sababu Biblia inatuelekeza huyu Roho Mtakatifu ni rafiki wetu mzuri. Sasa tutawezaje kuzungumza naye? Tutawezaje kuzungumza na huyu Roho Mtakatifu? Sasa kabla tujaanza kujifunza namna ya kuzungumza na Roho Mtakatifu, lazima ufahamu kwamba huyu Roho Mtakatifu ni nani. Kwa sababu huwezi ukazungumza na mtu ambaye humjui ni nani. Kwa lazima, jambo la kwanza lazima uanze kujifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Kwa ndio maana hata pale unapokuwa unamwendea kuzungumza naye, unajua hapa ninazungumza na fulani. Sio kuelewa hicho kitu. Kwa tujiulize swali, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni Mungu kabisa. Kama jinsi Yesu alivyo, Baba alivyo, na ndivyo Roho Mtakatifu alivyo, ni Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa maana yake tukishajua kwamba huyu Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa kama tukijua Roho Mtakatifu ni Mungu, kuna vitu ambavyo anatakiwa apewe kama Mungu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna vitu ambavyo tukishajua kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, kuna vitu ambavyo anatakiwa apewe kama Mungu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna vitu ambavyo anatakiwa apewe kama Mungu. Moja, Roho Mtakatifu anatakiwa kupewa heshima. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Anastahili kuabudiwa kwa maana yeye ni nini? Ni Mungu. Anastahili heshima zote, uweza, mamlaka yote Roho Mtakatifu anastahili. Kwa nini? Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa tukishajua kwamba Roho Mtakatifu yeye ni Mungu, tukishajua kwamba yeye Roho Mtakatifu ni Mungu, tutaanza kujifunza namna ya kuishi naye. Lazima uishi naye kwa heshima, kwa kumheshimu. Kwa nini? Ni Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwetu. Sasa tazama, ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Neno la Mungu linasemaje? Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa tazama, Yesu anawaambia wanafunzi wake kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Yesu anasema, lakini huyo msaidizi, Biblia ya Kiswahili ambayo ninasoma hapa, huyo msaidizi, msaidizi imetumia herufi kubwa kwa maana yake ili msaidizi ni jina la mtu. Kwa Yesu alimuaddress Roho Mtakatifu kama msaidizi. Kwa nini? Kwa sababu msaidizi ni jina lake. Kwa jina jingine la Roho Mtakatifu ni msaidizi. Unaelewa hicho kitu? Lakini anaendelea mbele anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Kwa kufundisha ni kazi yake. Kwa kama kufundisha ni kazi yake, manake huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwalimu.
Moja, tumeona Roho Mtakatifu ni msaidizi. Mbili, atawafundisha yote. Maana yake ni nini? Huyu Roho Mtakatifu ni mwalimu. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa tumeona cha kwanza Roho Mtakatifu ni nani, tumeona ni Mungu, lakini ana operate kwenye different dimension. Kwa Biblia inatuelekeza jambo la kwanza hapa. Yesu anatufundisha sasa huyu Roho Mtakatifu ni nani? Anasema atakuwa msaidizi kwenu, lakini huyo Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi wenu. Atawasaidia, atawasaidia, atawasaidia. Mbili, atawafundisha yote. Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Anaendelea mbele kusema na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa yote ambayo Bwana Yesu alituambia kwenye neno lake na kadhalika, Roho Mtakatifu atatukumbusha. Lakini hawezi kukufundisha, kukukumbusha kama huyu Roho Mtakatifu hujampa nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akufundishe, Roho Mtakatifu akusaidie, ni lazima kwamba kwanza umkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia Roho Mtakatifu atakuja ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yako, lazima umpe access, umpe nafasi ya kukusaidia. Umpe nafasi ya kukufundisha. Biblia inatuambia huyo Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu ni mfariji. Ili akufariji, lazima umpe nafasi ya kufanya hivyo. Lazima umpe nafasi ya kufanya hivyo. Mpe nafasi ya kuzungumza na wewe. Kwa sababu sisi tunatamani kuzungumza na yeye, na yeye Roho Mtakatifu anatamani kuzungumza na sisi. Lakini wakati mwingine tunakuwa busy na mambo mengi sana. Kwa tunashindwa kuzungumza na yeye, na yeye anazungumza na sisi hatuelewi, na wakati mwingine hatumpi nafasi kabisa ya kuzungumza na sisi. Lakini leo tupo kujifunza jinsi gani ninaweza kuzungumza na Roho Mtakatifu. Jinsi gani naweza nikawa na conversation na Roho Mtakatifu. Kwa maana Biblia imetuambia huyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, atatufundisha yote, atatufariji na kadhalika. Ni mfariji wetu, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwetu. Nitawezaje kuzungumza na huyo Roho Mtakatifu? Nitawezaje kuzungumza naye? Kama ni mwalimu wangu, kama ni mfariji wangu, nitawezaje kupata faraja kutoka kwake? Nipo kwenye maumivu, nipo kwenye uchungu. Nitawezaje kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kunifariji? Nitawezaje kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kushughulika na maisha yangu? Tutajifunza siku ya leo. Lakini kitu kingine kabla tujaanza kujifunza jinsi ya kuzungumza na Roho Mtakatifu ambacho lazima ufahamu, ni lazima ufahamu tabia za Roho Mtakatifu. Lazima ufahamu tabia zake, lazima ufahamu sifa zake. Ukifahamu sifa zake na tabia zake, itakusaidia, itakuwa rahisi namna ya kuenenda naye. So unaweza kuelewa hicho kitu. Ukifahamu sifa zake, ukifahamu tabia zake, itakusaidia kuenenda naye. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa tabia ya Roho Mtakatifu ya kwanza, Roho Mtakatifu ni mwenye huruma. Roho Mtakatifu ni mwenye huruma nyingi. Ukisoma kwenye maandiko, Biblia imeongelea mara nyingi sana kutuonyesha Roho Mtakatifu ni mwenye huruma. Yaani Roho Mtakatifu ana neema nyingi sana. Roho Mtakatifu ana neema nyingi sana. Ana huruma, ana neema nyingi sana. Roho Mtakatifu ana upendo upitao ufahamu. Roho Mtakatifu ana upendo upitao ufahamu. Maanake Roho Mtakatifu, naposema upendo upitao ufahamu, maanake Roho Mtakatifu ana upendo wa kweli. Tofauti na marafiki wengine wa dunia. Marafiki wa dunia hawana upendo wa kweli. Upendo wa kweli peke yake unapatikana kwa Roho Mtakatifu peke yake. Mwanadamu anaweza akasema ndio, kesho akasema sio. Rafiki wa dunia anaweza akasema jana nilisema hivi, leo akasema, akabadilisha, akasema kitu kingine. Lakini Roho Mtakatifu akisema jana ni hivi, na leo ataendelea kusema ni hivyo hivyo, na kesho ataendelea kusema ni hivyo hivyo. Roho Mtakatifu ni rafiki wa kweli.
Na Roho Mtakatifu ana upendo wa kweli. Kwa kama Mkristo, tambua kwamba Roho Mtakatifu ana upendo wa kweli. Hiyo ni sifa yake, hiyo ni tabia yake. Ana upendo wa kweli. Ni mwenye huruma. Tunapopita kwenye magumu, Roho Mtakatifu anatuhurumia. Ndio maana kwenye kitabu cha Maombolezo Mungu anasema kwa neno lake, hapendi kuwahuzunisha wanadamu, hapendi kuwahuzunisha wanadamu, hapendi kuwahuzunisha. Hata Roho Mtakatifu hapendi kuona wanateseka, hapendi kuona wanateswa na nguvu za giza. Roho Mtakatifu hapendi. Yeye ni Mungu mwenye huruma nyingi. Tazama jinsi Roho Mtakatifu alivyo rafiki mzuri. Ana upendo wa kweli, ana neema nyingi, ana huruma, ni mwingi wa huruma. Huyu Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Ana upendo mwingi sana. Ni mzuri mno. Roho Mtakatifu ni wa ukweli. Roho Mtakatifu ni wa ukweli. Siku zote anatembea katika kweli. Hamna hila ndani yake. Marafiki wa duniani wana hila ndani yao. Marafiki wa duniani kuna vitu ambavyo wanavitafuta, lakini Roho Mtakatifu hamna hila ndani yake. Hamna hila ndani yake. Yeye ni mtakatifu mno. Yeye Roho Mtakatifu ni mtakatifu mno. Hamna hila ndani yake, ndani ya Roho Mtakatifu. Rafiki wa kumng'ang'ania mpendwa duniani ni Roho Mtakatifu peke yake. He the best friend. Yeye ni rafiki wa kweli ambao Mungu ambaye ametupatia. Hakuna zawadi nyingine ambayo Baba ametupatia wa mbinguni kama zawadi ya Roho Mtakatifu. Hakuna kitu ambacho unatakiwa kushukuru kwa maisha yako kama zawadi ya Roho Mtakatifu. Zawadi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu yapita magari. Zawadi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu yapita majumba, yapita fedha na kadhalika. Kwa maana hivyo vyote vinapita, majumba yanapita, mali zinapita, fedha, dhahabu, vyote vinapita, lakini Roho Mtakatifu ni yeye yule jana na hata milele, habadiliki, yupo na ataendelea kuwepo. Huyo ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Hakumwacha huko Yesu kaburini, alimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Na katika kitabu cha Warumi neno la Mungu linasema, na huyo Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu. Huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. He the best friend. Yeye ni rafiki mzuri ambao ni zawadi ambao Mungu sisi ametupatia. Ametupatia akawe msaidizi wetu. Ametusaidia akawe rafiki yetu wa karibu. Ametusaidia akawe kiongozi wetu. Ametusaidia akawe mfariji wetu. Wakati mwingine wanadamu unaweza ukapita kwenye changamoto kama mwanadamu, ukawa kwenye vilio, mateso na huzuni nyingi, na ukawa unahitaji mtu wa kukufariji. Sasa kwa ndugu zako wanakuwa wanakuja wanakutembelea nyumbani kukufariji, na wakati mwingine wanaweza kuwa wanaongea maneno wanafikiri wanakufariji, kumbe ndio wanaumiza moyo wako, kwa maana hao ni wanadamu. Lakini mfariji wa kweli, Biblia inatuambia hakuna mfariji mwingine. Mfariji wa kweli ni Roho Mtakatifu peke yake. Mfariji wa kweli ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana kuna nyimbo, ni nyimbo ya wokovu inaimbwa, yupo mfariji, yupo mfariji, yupo mfariji. Na huyo mfariji ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, himizawa. Roho Mtakatifu tu peke yake. Huyo ndio mfariji. Yupo mfariji baba yangu, yupo mfariji mama yangu, na huyo mfariji ni Roho Mtakatifu. Yupo, yupo, yupo. Unaweza kuwa unapitia magumu kwenye uchumi wako. Unaweza kuwa umefiwa na ndugu yako ulikuwa unampenda na moyo wako umeumia. Watu wengi wamekuja kukufariji. Inaweza kuwa hawajakufariji ambavyo ingetakiwa kufarijiwa. Wapo ambao waliwatendea mema Na umepita kwenye moto, unatamani hata hao uliowatendea mema waje kuambia pole mpendwa, pole mpendwa, lakini wote wamekaa kimya. Lakini kwa mfariji wa kweli tu ni Roho Mtakatifu peke yake. Atakuwa na wewe katika kila hatua. Katika furaha, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Katika majonzi, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa ni mfariji wako. Maumivu yako yatakuwa maumivu yake. Furaha yako ni furaha yake. Kilio chako ni kilio chake. Rafiki wa kweli ambaye anajua maumivu unaopitia na taabu unaopitia ni Roho Mtakatifu peke yake. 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 Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani. Yupo mfariji, yupo mfariji, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari humu duniani. Yupo mfariji. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ni Roho Mtakatifu tu peke yake. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Huyo ndio rafiki wa kweli. Ndio rafiki wa kweli. Unaweza ukajiona uko lonely peke yako, ukasema labda ngoja nitafute boyfriend au nitafute girlfriend labda kunipa moyo na kuondoa upweke ulio ndani yangu. Mwanadamu hawezi kuondoa huo upweke ulio ndani yako. Only the Holy Spirit can do that. Mwanadamu hawezi kuondoa huo upweke ulio ndani yako. Mwanadamu hawezi kuondoa huo upweke ulio ndani yako. Only the Holy Spirit can do that. Ni Roho Mtakatifu anaweza kufanya hicho kitu peke yake. Unaweza ukawa una vitu unavitafuta, labda unatafuta mwanadamu akuridhishe, unatafuta labda mume akuridhishe na vitu fulani, mke akuridhishe na vitu fulani, rafiki akuridhishe na vitu, au bosi akuridhishe na vitu fulani. Hataweza, kwa maana yeye ni mwanadamu. Kwa maana yeye ni mwanadamu. Lakini yupo ambaye anaweza kuridhisha moyo wa mwanadamu. Anaitwa Roho Mtakatifu peke yake. Huyo akiwa pamoja na wewe hauwezi ukawa lonely tena. Atakuwa na wewe usiku, atakuwa na wewe mchana, atakuwa na wewe barabarani, atakuwa na wewe nyumbani, atakuwa na wewe unapokuwa kwenye biashara, atakuwa na wewe unapokuwa kwenye huduma, unapokuwa kila mahali. Huyo Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Mwanadamu anaweza kukuacha, akaja mchumba wako akakutumia anavyoweza, mume wako akakutumia anavyoweza, akafanya chochote anachojua yeye, akakuacha. Roho Mtakatifu hawezi kufanya hivyo. Biblia inasema, Yesu anasema, na huyo msaidizi atakuja kwenu naye akae nanyi hata milele. The Holy Spirit will abide with you. Will abide with you. Atakaa na wewe milele. Atakaa na wewe milele. Roho Mtakatifu atakaa na wewe milele. Ni wewe tu kumruhusu huyo Roho Mtakatifu awe na uhusiano na wewe. Ni wewe tu kumruhusu Roho Mtakatifu awe na mahusiano mazuri na wewe. Kwa sababu huwezi ukazungumza naye kama huna mahusiano naye vizuri. Ukitaka uzungumze na Roho Mtakatifu vizuri, jifunze kutengeneza mahusiano mazuri na yeye. Jifunze kutengeneza mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu.
Jifunze kutengeneza mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, na maisha yako hayatabaki kama alivyokuwa. Maisha yako hawezi kubaki kama alivyokuwa. Kwa jifunze kutengeneza mahusiano na yeye. Unawezaje kutengeneza mahusiano yako na Roho Mtakatifu? Unawezaje? Ngoja nikueleze kitu kidogo. Moja, kwa kusoma neno la Mungu kila siku. Soma neno la Mungu kila siku. Soma neno la Mungu kila siku. Unapokuwa unasoma neno la Mungu kila siku, maanake unajenga mahusiano na yeye. Kwa sababu ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko, manake haya maandiko yana pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu, what does it mean? Pumzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Holy Spirit is the breath of God. Holy Spirit is the breath of God. Ndio maana Mungu alipokuwa anamuumba Adam, alipofinyanga udongo, Mungu alienda kupuliza pumzi ya uhai. That's the breath of life. The breath of life with the Holy Spirit. Ile pumzi ya uhai ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu, ile pumzi ilipoingia kwa ule mwili, ule udongo, ukamfanya Adam akawa mtu mzima, akawa na uhai. That's the power of the Holy Spirit. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Vitu ambavyo Biblia inatuonyesha, vitu ambavyo Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya. Tazama, Roho Mtakatifu anaingia katika mwili wa Adam kama breath, kama pumzi ambayo Mungu alipuliza kwenye pua za Adam. Adam akiwa ni udongo, nini kilitokea? Uhai ukatokea kwa Adam. Imagine ukiruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. There is no death. There is life. Ukiruhusu Roho Mtakatifu atembee ndani yako, kutakuwa kuna uzima. Uzima kwenye afya yako, uzima kwenye ndoa yako, uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye masomo yako. When you allow the Holy Spirit, when you allow the Holy Spirit to rule your life, ukimruhusu Roho Mtakatifu, ukimpa permission Roho Mtakatifu ya kutawala maisha yako, maisha yako hawezi kubaki kama yalivyokuwa. Kwa unawezaje kujenga mahusiano yako mazuri na yeye? Jifunze kusoma Biblia yako kila siku. Jifunze kusoma Biblia yako kila siku. Jambo la pili, ili kuweza kujenga mahusiano yako na Roho Mtakatifu kila siku, ishi maisha ya maombi. Pata nafasi ya kuomba kila siku. Pata nafasi ya kuomba kila siku. Kila siku pata nafasi ya kuongea na yeye. Zungumza naye kwenye maombi. Omba. Omba, zungumza naye. Unapozungumza naye, naye atazungumza na wewe. Ndio tutakuja kujifunza Roho Mtakatifu anawezaje kuzungumza na wewe na ukazungumza na Roho Mtakatifu, kwa sababu mazungumzo ni baina ya watu wawili. Mimi ninaongea naye anaongea, yeye anaongea na mimi ninaongea. Ni mazungumzo ya watu wawili wanaopendana. Kwa maana unapokuwa unachukua muda wako kwenye maombi, maana unajenga mahusiano yako na huyo Roho Mtakatifu. Unajenga mahusiano yako na huyo Roho Mtakatifu. Kitu kingine cha tatu, ili kuweza kujenga mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu, unapokosea, jifunze kutubu. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekosea mahali fulani. Bwana Yesu nisamehe, nimekosea hapa na hapa na hapa. Na utashangaa akikutakasa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi huwa zinatutenga na uwepo wake. Dhambi huwa zinatutenga na uwepo wake. Kwa Roho Mtakatifu anaposema na wewe ndani yako juu ya dhambi fulani au juu ya kitu fulani, Roho Mtakatifu anakusemesha. Jifunze kuwa mtii, kuitii sauti yake. Mtii yeye. Anapokuambia fulani umekosea hapa na hapa, anapokuambia fulani umekosea hapa na hapa, msikilize yeye. Ndipo utakapoona Roho Mtakatifu akizungumza na wewe zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unaitii sauti yake. Kwa sababu unaitii sauti yake. Kwa sababu unaitii sauti yake. Na Roho Mtakatifu anataka tumtii. Roho Mtakatifu anataka tumtii. Sasa tuje kwenye pointi yetu sasa hapa. Tunawezaje sasa sisi kuzungumza na Roho Mtakatifu? Tunawezaje sisi kuzungumza na yeye? Tunawezaje kuzungumza na yeye? Kwa ili uweze kuzungumza na Roho Mtakatifu, lazima Ukubali Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Lazima ukubali awe rafiki yako. Unaweza ukawa na baba ni mzazi amekuzaa, au mama ni mzazi amekuzaa. Mama mzazi umetoka kwenye tumbo lake, baba mzazi umetoka kwenye kiuno chake, lakini unaweza ukawa sio rafiki yake. Narudia tena. Anaweza kama ni mzazi wako, baba yako au mama yako, na anakupa kila kitu unachokihitaji, lakini unaweza usiwe rafiki yake. Na kwa Mungu vile vile, na kwa Roho Mtakatifu vile vile. Anaweza akawa pamoja na wewe, lakini unaweza usimfanye akawa rafiki. Kwa kuna vitu ambavyo ya kufanya kuweza kumfanya Roho Mtakatifu awe rafiki. Kumfanye awe rafiki yako. Tengeneza mahusiano na yeye kama nilivyofundisha namna ya kutengeneza mahusiano na yeye. Jenga mahusiano na yeye kila siku. Awe rafiki yako na umtambue kwamba Roho Mtakatifu ni rafiki yangu. Roho Mtakatifu ni rafiki yangu. Rafiki wako wa kwanza awe ni yeye. Rafiki yako wa kwanza awe yeye, Roho Mtakatifu. Na umfanye Roho Mtakatifu awe namba moja kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Narudia tena, mfanye Roho Mtakatifu awe namba moja kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu awe namba moja kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu awe rafiki bora kwenye maisha yako. Mfanye tu awe rafiki yako. Rafiki maana yake ni nini? Jambo lolote linalotokea, kabla hujamwambia mtu mwingine yoyote duniani, mtu wa kwanza kumwambia ni rafiki yako wa karibu. Ni rafiki yako wa karibu ni nani? Ni huyo Roho Mtakatifu. Jambo lolote ambalo linakutokea, kabla hujamwambia baba yako, kabla hujamwambia mama yako, kabla hujamwambia mume wako, kabla hujamwambia mke wako, kabla hujamwambia mtoto wako, kabla hujamwambia bibi yako, babu yako, au mwalimu wako, au yoyote, au mchungaji wako yoyote, kabla hujamwambia yoyote, mtu wa kwanza kumwambia, mwambie rafiki yako. Rafiki yako ni nani? Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Tell him, mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu mzuri, ninapitia changamoto 1, 2, 3, 4. Mwambie tu, zungumza naye. Mwambie tu, Roho Mtakatifu, leo nilikuwa kwenye biashara zangu nikakutana na changamoto 1, 2, 3, 4. Rafiki yangu, unasemaje hapa, nifanye nini? Kabla hujamwambia mtu yoyote, kabla hujaenda hata kuchukua hatua ya kukopa, unatafuta hela, umekutana na jambo gumu, unatafuta fedha za kujikwamua kwenye biashara yako. Kabla kuwapigia watu simu na kuanza kuambia naomba mnisaidie 1 2 3 4, nimepungukiwa hapa, naomba unisaidie. Jambo mtu wa kwanza kumwambia ni rafiki yako. Yupi? Roho Mtakatifu. Zungumza naye, mwambie tu. Na unapokuwa unaongea na Roho Mtakatifu, ongea kama unaongea na rafiki yako. Yeye ni rafiki wa kweli. Yeye anatupenda. Kwa maana yake ni nini sasa? Unapokuwa unaongea naye, ongea naye kama rafiki. Zungumza naye kama rafiki. Zungumza naye kama rafiki. Ongea naye kama rafiki, kwa maana yeye ni rafiki wa kweli. Mwambie tu kwamba Roho Mtakatifu, kwenye biashara yangu nimekutana na changamoto 1, 2, 3. Mtaji wangu ulikuwa milioni 10 na sasa sijui nini kimetokea hapa katikati. Roho Mtakatifu, nashangaa mtaji umebaki milioni 5, lakini sijui nini kimetokea hapa katikati. Halafu unamwambia sasa, Roho Mtakatifu, nifanye nini? Hapo umepeleka hoja yako kwake. Mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni msaidizi wetu. Yesu anasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwenu kwa jina langu. Kwa maana huyo msaidizi aliletwa kwa jina la Yesu. Atawakumbusha yote, atawafundisha yote na kadhalika. Yeye atatuelekeza, yeye atatuongoza, kwa maana yeye ni Mungu na anafahamu njia zote, kwa sababu njia zote zina yeye. Njia zote zina yeye, njia zote zina yeye. Njia zote zina yeye. Njia za kututoa mautini zina yeye Bwana, zina yeye Bwana. Mwambie tu. Halafu utaona sasa, ukishamwambia hivyo, tulia. Usiwe hata na wasiwasi, usiwe na haraka. Umemwambia hicho kitu, tulia. Mpe nafasi azungumze na wewe. Na yeye atazungumza wapi? Atazungumza ndani ya moyo wako. Moyo wa mwanadamu is a point of contact. Siongelee moyo wa nyama, naongelea roho yako. Ni point of contact. Ni point of contact.
kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa Mungu anapoongea na wewe, anaongea kwenye moyo wako. Utasikia tu kitu ambacho Roho Mtakatifu anakwambia ndani ya moyo wako. Kama atakwambia nenda kwa fulani, atakupa milioni 5 hiyo, just do it. Lakini usifanye jambo lolote pasipo kumshirikisha rafiki yako wa karibu. Zungumza naye kwa maana ni rafiki yako. Kwa hiyo maana yake unapokuwa unatengeneza mahusiano na Yesu, unapotengeneza mahusiano yako na Roho Mtakatifu, na unapotengeneza mahusiano yako na huyu Baba, Mungu Baba, jifunze kuzungumza na Roho Mtakatifu. Unazungumzaje Roho Mtakatifu? Kwa kumwambia kila kitu ambacho unachokutana nacho kila siku. Vile vikubwa au vidogo, mwambie. Chochote ambacho unakutana nacho, changamoto yoyote ambayo unakutana nayo, iwe unaiona ni kubwa au ni ndogo, mshirikishe yeye. Kwa sababu rafiki, hata rafiki wa duniani, unapokuwa na rafiki wa duniani, huwa tumshirikishi rafiki wa duniani, huwezi ukamshirikisha vitu vikubwa tu. Rafiki wa duniani ni mtu ambaye anashirikishwa kila kitu. Hata vile vitu ambavyo wewe unaviona vya kipuuzi utamshirikisha tu. Hata unavyoona vile ambavyo umeshindwa, rafiki utamshirikisha tu. Na wewe jifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Zungumza naye, mwambie vile vitu ambavyo unaviona vikubwa, vile vitu ambavyo unaviona vidogo, mshirikishe yeye. Mwambie Roho Mtakatifu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Zungumza naye, mwambie, na yeye atazungumza na wewe. Lakini unapokuwa unazungumza na yeye, mpe nafasi. Mpe nafasi na yeye kuzungumza na wewe, kwa sababu yeye anasikia na anasema pia. Kwa atasema na wewe ndani ya moyo wako. Atakupa idea za biashara, atakwambia ni wapi uapply na kadhalika. Mwambie, kwa sababu sisi huwa ni wazuri kwenda mbele za Bwana kuomba la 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 la, lakini hatujui kuzungumza na msaidizi ambaye tumepewa. Kwa sababu huyo msaidizi yeye ndo atakusaidia kukuongoza hata prayer point za kuandika. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Hatujui kuomba itupasavyo. Ndio maana Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa Roho Mtakatifu aliletwa kuweza kutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafahamu sisi binadamu ni dhaifu. Kwa kama sisi ni dhaifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama sisi ni dhaifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho tumesoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Kwa kama unataka kuingia kwenye mfungo wako, kabla ya kuingia kwenye mfungo wako, umesikia moyoni Roho Mtakatifu anakusukuma kufunga, muombe prayer point za kuombea. Pia Roho Mtakatifu, nimesikia moyoni kufunga, nasikia kufunga, lakini katika mfungo huu sijui cha kuombea. Ninaomba uniongoze rafiki yangu mzuri, prayer point za kuombea. Na utaona anakuambia tu, utaona ideas zinakuja tu, utaona Roho Mtakatifu anakuambia tu, na utaona anakupa na mistari pia ya kusimamia. That's the Holy Spirit, your friend. Huyo ni rafiki mzuri ambaye ni rafiki yako. Atakupa hata prayer point. Kwa ili kuzungumza vizuri na Roho Mtakatifu, jifunze kumshirikisha yale mambo unayoona ni makubwa na yale mambo ambayo unayoona madogo, kabla ya kumshirikisha mtu yoyote. Kabla ya kumshirikisha mchungaji wako, mshirikishe yeye. Hata kama umpigiwa taarifa ya msiba kwamba kuna hivi fulani, hii 1 2 3 4, ni jambo ambalo limeumiza moyo. Kabla ya kuanza kukurupuka na kadhalika, kuwapigia watu simu wengine kuambia jamani nimepatwa na msiba, jamani nimepatwa, mtu wa kwanza wa kumshirikisha, piga magoti, zungumza na Roho Mtakatifu. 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 Kuna kitu ambacho atasema tu na wewe, na mpe nafasi ya kusema na wewe, kwa sababu yeye ndio mfariji wa kweli. Huyo Roho Mtakatifu yeye ndio atakayekufariji pamoja na maumivu yote. Unaweza kusema mtumishi, kwa maumivu yote hayo lazima nimwambie fulani ili niweze kupunguza uchungu. Sehemu sahihi ya kupunguza uchungu wako si kumwambia rafiki yako wa duniani. Sehemu sahihi ya kupunguza uchungu wako ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Ukienda nchi za ughaibuni, watu wengi wanasumbuliwa na depression, stress na kadhalika. Msongo wa mawazo imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hawana watu wa kuwaambia mambo yao. Kwa mtu anapitia magumu kwenye familia, kwenye ndoa, anapitia magumu kwenye uchumi, hadi anakuwa crazy. Wakati mwingine hata akili zinaruka, anatembea anaongea barabarani peke yake na kadhalika.
Wakati mwingine anachanganyikiwa, anapata matatizo ya afya ya akili na kadhalika. Kwa nini kinasababisha depression, confusion? Kwa nini? Hana mtu wa kumwambia. Lakini tunaye rafiki wa kweli ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye ndio rafiki wa kweli, huyo Roho Mtakatifu. Unapokuwa kwenye magumu, usife na depression, usife na stress, mueleze rafiki yako ambaye ni Roho Mtakatifu. Hata ambacho unakiona ni kitu cha aibu, mueleze yeye, kwa maana Roho Mtakatifu anajua kila kitu, anajua kila kitu. Mueleze, kuwa open. Kitu kingine, unapokuwa unafanya mazungumzo na Roho Mtakatifu, moja, nimesema mwambie vitu vikubwa na vidogo. Mbili, jifunze unapokuwa unataka kuzungumza na Roho Mtakatifu, jifunze kumwambia siri zako. Sisi ni wazuri kuambia wanadamu siri zetu, marafiki zetu wa karibu, lakini watu tunasahau Roho Mtakatifu. Rafiki wa duniani watu tunawaambia siri zetu na wanatugeuka, wanaenda kuambia wengine na kuziweka kwenye social media na kadhalika. Lakini ukimwambia Roho Mtakatifu hawezi kufanya hivyo, ni rafiki wa kweli. Kwa hata siri zako jifunze kumwambia yeye, jifunze kuwa wazi mbele za Roho Mtakatifu, usimfiche chochote. Hata kama umefanya dhambi ya aibu ambao unaona aibu hata kuambia watu, mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie tu Roho Mtakatifu. Yeye ni mwenye upendo, hata kuhukumu kwamba kwa nini umefanya hivyo, akuzabe makofi, hatafanya hivyo. Yeye ni rafiki wa upendo, ameletwa ili kutusaidia sisi katika madhaifu yetu. Huyo Roho Mtakatifu yeye ndo atakaye kusaidia katika madhaifu yako, aweze kukutoa katika udhaifu huo ambao uko nao. Roho Mtakatifu atakusaidia. Only the Holy Spirit can help you. Roho Mtakatifu ndo atakaye kusaidia kuweza kukutoa sasa katika udhaifu huo ambao uko nao. Lakini lazima umruhusu, mshirikishe, mwambie mambo yako ili uweze kupata haki yako. Ndicho neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Isaya. Eleza shida yako uweze kupata haki yako. Mwambie yeye. Siri zako usimfiche. Kuwa wazi mbele za Mungu. Kuwa wazi mbele za Mungu. Kuwa wazi mbele za Mungu. Mwambie tu yeye. Hata kama ulikuwa na sababu. Mungu, yeye Roho Mtakatifu, nimefanya 1 2 3 4. 1 2 3 4, 1 2 3 4. 1 2 3 4. Alikuja fulani, binti fulani, akawa ananielezea alifanya jambo fulani la kuumiza moyo. Na kila alichofanya kiliumiza moyo wake sana na kujeruhi moyo wake. Lakini alifanya, alitoa ile mimba na kadhalika kwa sababu alizokuwa anajua yeye. Lakini lile tendo liliendelea kutesa moyo wake na kutesa moyo wake na kutesa moyo wake. Alikuwa anajaribu kutubu, lakini akimaliza toba yake, akifika mlangoni tu uchungu unarudi tena, anasikia hatia tena. Nikamwambia, dada, jifunze kuzungumza na Roho Mtakatifu. Mwambie tu kama rafiki, kama unavyonisimulia mimi, na wewe mwambie vile vile. Mwambie Roho Mtakatifu, ni hivi, mimi nilikuwa na mahusiano na fulani, na nilipokuwa na mahusiano fulani nikafanya 1 2 3 4 5, na katika vile ikatokea 1 2 3 4 5, na kutokana na sababu 1 2 3 4 ambazo niliona mimi kwa akili zangu hazikuwa za kupendeza, kwa sababu mimi ni mwana ni dhaifu, Roho rafiki yangu mzuri, Roho Mtakatifu, nikaamua kufanya 1 2 3 4, rafiki yangu, ninajuta na nimejaribu kutubu, lakini sisikii amani ndani ya moyo. Nimekuja kukuambia, rafiki yangu mzuri, nimebidi nikwambie jambo hili. Nimekaa nalo ndani ya moyo, nikafikiri wewe uoni, kumbe wewe ni Mungu, unafahamu siri za mwanadamu, unafahamu kila kitu. Lakini rafiki yangu mzuri, Roho Mtakatifu, nimekuja kukuambia kila kitu. Nisaidie, msaidizi wangu. Na utashangaa. Yule binti alipokuwa anaendelea kumwambia Roho Mtakatifu, akashangaa ule mzigo umeondoka. Hakupata hatia tena na anamtumikia Mungu kwa furaha. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni Mungu wa upendo. Ana neema nyingi mno huyo Roho Mtakatifu. Yupo kututia moyo, yupo kwa ajili ya kutushika mkono hata katika madhaifu yetu, yeye yupo. Hakuna mtu mwingine atakaye kusaidia katika madhaifu yako kama Roho Mtakatifu. Watu wengi tunashindwa kushinda addiction na madhaifu ya kila namna. Kwa nini? Kwa sababu hatumshirikishi Roho Mtakatifu. Tunatumia nguvu zetu. Ndio maana inakuwa ni ngumu hata kushinda hizo addiction, inakuwa ni ngumu kushinda madhaifu hayo. Kwa nini? Kwa sababu hatumshirikishi Roho Mtakatifu kama rafiki. Mchukulie Roho Mtakatifu ni rafiki yako na umshirikishe kama rafiki yako. Yeye ni rafiki wa kweli. Nani? Roho Mtakatifu. Mshirikishe yeye. Furaha yako jifunze kumshirikisha yeye. Pale unapofurahi, watoto wako wamefanya vizuri darasani, So unanyanyua simu yako unapigia watu na kadhalika, fulani amefanya vizuri na kadhalika. Unaweza kukuta hata huyo unayempigia kumbe ndo atakayekuja kuharibu watoto wako na kadhalika. Watoto wako wamefanya vizuri, ingia chumbani kwako, funga mlango wako, furahi na huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, you are a good God. Roho Mtakatifu umetenda mema. Roho Mtakatifu umetenda mema. Wewe rafiki yangu mzuri umetenda mema. Umesaidia watoto wangu, umefanya hivi. Hey, rafiki yangu mzuri, Roho Mtakatifu umetenda. Zungumza naye, furahi naye, na utamuona akikutendea mambo makubwa na ya ajabu. Furahi naye. Kitu kingine unapokuwa unazungumza naye, jifunze kumshukuru yeye. Umetoka nyumbani kwako, mwambie Roho Mtakatifu, twende pamoja. Unaenda kazini, nenda naye, uwe pamoja naye. Kwenye kazi zako mwalike ufanye na yeye. Roho Mtakatifu, nipo kazini, niwe na wewe, nisaidie kufanya kazi hapa dukani, kwa sababu wewe ni msaidizi wangu. Atakupa mawazo na kila kitu cha kufanya uweze ukafanya vizuri. Iwe kwenye biashara yako, kabla hujaanza biashara yako, anza na yeye. Hata jambo lolote litakalotokea katikati, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Rafiki yako, usiwe peke yako. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Yeye ndio rafiki wa karibu, usiwe peke yako. Fanya kazi na yeye. Roho Mtakatifu ufanye na mimi. Jioni umemaliza, mshukuru yeye. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umekuwa pamoja na mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asante. Umesoma toka asubuhi darasani mpaka jioni, mshukuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Mshukuru yeye. Mwambie Roho Mtakatifu asante. Mshukuru yeye. Mshukuru yeye. Umefika nyumbani, umetoka kazini, umetoka kwenye biashara, umetoka shambani, umetoka sehemu yoyote, na Mungu huyo Roho Mtakatifu ametembea na wewe, amekulinda barabarani na ajali za kila aina, na amekulinda na vitu vingi vya kila aina. Ukifika nyumbani, mwambie Roho Mtakatifu asante, sababu umenilinda barabarani, nimepita kote huko, umeweza kunilinda. Roho Mtakatifu asante. Zungumza naye. Mshukuru. Jifunze unapotengeneza mahusiano yako na Roho Mtakatifu, jifunze kumshukuru. Zungumza naye, mwambie Roho Mtakatifu asante. Sasa tazama hapa, nataka kuongelea kipengele cha mwisho tuweze kumaliza. Unapokuwa unazungumza na Roho Mtakatifu, mpe nafasi ya yeye kuzungumza na wewe. Sio wewe unazungumza tu, unazungumza tu, humpi nafasi ya yeye kuzungumza na wewe. Na Roho Mtakatifu anapokuwa anazungumza na wewe, anazungumza na wewe kwenye moyo wako. Kwa jifunze kusikiliza ni nini ambacho Roho Mtakatifu anasema na wewe. Kwa sikiliza tu, utasikia tu, utasikia tu, utasikia tu anaongea na wewe. Na usiseme kwamba ni mawazo yako, no, that's the Holy Spirit. Utasikia tu anaongea na wewe. Atakwambia fanya hivi, atakwambia fanya hivi, ataongea tu na wewe. Kwa hiyo kuonyesha mifano ya watu kadhaa wa kadhaa ambao walizungumza na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akazungumza na wao. Kwa ni kuonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29, tunamuona mtumishi wa Mungu Filipo, namna ambavyo alizungumza na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akazungumza na Filipo. Sababu Filipo alikuwa very close to the Holy Spirit. Alikuwa karibu mno na Roho Mtakatifu. Alikuwa karibu mno na Roho Mtakatifu. Kwa akimaliza jambo fulani anahitaji mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Kwa anahitaji uongozi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niongoze, what next? Nifanye nini sasa? Nimefanya 1 2 3, Roho Mtakatifu niongoze, nifanye nini? Na Roho Mtakatifu akawa anawaongoza na Filipo akawa mmoja wapo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30, ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Tazama hiki kitu. Maana yake hapa naongelea nini? Tazama hiki kitu. Sasa ngoja niongelee mstari wa ngoja tuangalie mistari kadhaa ili uweze kuelewa nini kilitokea. Tuanze mstari wa 25. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu wakihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Mstari wa 26, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo katika kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Tazama mstari wa 27. Naye akaondoka akaenda. Mara akamuona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi.
Aliyewekwa juu ya hazina yake yote, na alikuwa akimwendea Yerusalemu kuabudu. Sasa tazama, huyu alikuwa ni Mkushi toashi ambaye alikuwa tu anaenda katika safari zake. Sasa tazama mstari wa 28. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Kwa kwenye gari zake, sijajua ni ya farasi ni ya punda, sijajua ni gari gani alikuwa anatumia, lakini alikuwa anatumia gari lake, na katika lile gari lake alikuwa anasoma kitabu au chuo cha nabii Isaya. Tazama hicho kitu. Mstari wa 29. Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Sasa uongozi wa Filipo kwenda kwa huyu towashi ilikuwaje? Alisikia kwa Roho Mtakatifu. Alisikia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza, Roho Mtakatifu anazungumza. Akamuongoza Filipo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa very sensitive rohoni na alitengeneza mahusiano mazuri na huyu Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu akawa anasema naye kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Kwa nawe mruhusu, unapozungumza na Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe kama alivyokuwa anafanya kwa kina Filipo. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Na Roho Mungu anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli ambaye ni Paulo. Walikuwa huko Barnaba, Simeoni na Sauli, Lukio Mkirene na kadhalika. Mstari wa pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Kwa kipindi wako wanazungumza na Roho Mtakatifu, wanazungumza na baba yao. Kipindi wanazungumza naye, wakampa huyo Roho Mtakatifu nafasi ya kusema na wao, na Roho Mtakatifu akasema na wao, akawaambia, nitengeni huyo Barnaba, nitengeni huyo Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo, nitengeni hao. Tazama hicho kitu. Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anaongea. Nitengeeni Barnaba na Sauli, nitengeeni. Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anaongea. Iwapo atakapompa nafasi ya kuzungumza na sisi, tuzungumze na yeye, na yeye atazungumza na sisi. Tuzungumze na yeye, na yeye atazungumza na sisi. Lakini kuna vitu ambavyo vya kufanya. Kuna vitu ambavyo vya kufanya ni kujifunza kuwa mtiifu katika sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa anazungumza na wewe, jifunze kuwa mtiifu, kwa maana yeye ni Mungu. Jifunze kuitii sauti yake. Jifunze kumheshimu yeye. Jifunze kumheshimu yeye. Jifunze kumheshimu huyu Roho Mtakatifu. Jifunze kumheshimu, kwa maana huyo Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Jifunze kumheshimu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa maana Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Ukijifunza kuitii sauti yake, akikuamsha usiku, fulani amka omba, fulani amka omba. Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na wewe. Mwanangu amka omba, nataka kuzungumza na wewe. Amka, itii sauti yake. Usije ukasema nitafanya baadaye au nitafanya kesho. La hasha. Akikwambia amka, omba, omba. Akikwambia fanya jambo fulani, mtii yeye. Akikwambia fulani, huu ni muda wa kusoma neno la Mungu, amka. Jifunze kuitii sauti yake. Hata kwa vile vitu vidogo tu vya kawaida anavyokuambia, jifunze kuitii sauti yake. Mwambie naye atakwambia vya kwake. Mwambie vya kwako naye atakwambia. Kama unashindwa kumwambia Roho Mtakatifu siri zako, hawezi kukwambia siri za Baba yake aliye mbinguni. Hawezi kukwambia. Kwa maana yake unataka Yesu akwambie siri zake, unataka Roho Mtakatifu akwambie siri zake, unataka akwambie, anza kuwa wazi mbele zake. Funguka mbele zake, uwe wazi mbele zake. Ukifanya hivyo utafanikiwa. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Biblia, Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa yule mtu ambaye anaficha mambo yake, anaficha, hataki kuwa wazi kwa Bwana, hataki kuwa wazi kwa Roho Mtakatifu, mtu huyo hawezi kufanikiwa katika maisha yake. Wokovu is very difficult to prosper. It's very difficult to prosper. Lakini tujifunze kuzungumza na Roho Mtakatifu. Jifunze kuzungumza na yeye. Jifunze kujiachilia mbele zake. Jifunze kujiachilia mbele zake. Mungu wa mbinguni akubariki kwa somo hili. Nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umesikiza somo hili, jinsi ya kuzungumza na Roho Mtakatifu. Na tumeangalia kwa undani kidogo Roho Mtakatifu ni nani, tumeangalia tabia zake na sifa zake. Tumeangalia namna ya kujenga mahusiano yake na Roho Mtakatifu kwa ufupi. Lakini tukaja tukaangalia namna jinsi ya kuweza kuzungumza na Roho Mtakatifu. Tumejifunza pia ndani yake, nilikuwa nafundisha na umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu na kazi ambazo anaweza kufanya katika maisha ya muamini. Tumejifunza kazi za huyu Roho Mtakatifu. Na hujaokoka na unamtamani huyu Roho Mtakatifu, sharti la kwanza kuweza kumpokea Roho Mtakatifu ili aje akae ndani yako na afanye makao ndani yake, ni lazima umkubali Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkataa Bwana Yesu, Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani yako. Ukimkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu atakuja afanye makao ndani yako. Roho Mtakatifu atakuja kufanya makao ndani yako. Roho Mtakatifu is our best friend. Roho Mtakatifu is our best friend. Yeye ni rafiki yetu mzuri. Yeye ni rafiki yetu mwema. Ni rafiki wetu wa karibu. Ni rafiki wetu wa karibu. Atakutia moyo, atakusaidia kwenye madhaifu yako. Atakusaidia kushinda madhaifu, atakusaidia kushinda dhambi, atakusaidia kushinda vishawishi. Ni nani huyu atakusaidia? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba. Roho Mtakatifu atakuongoza, atakusaidia kwenye maeneo mengi. Kwa kama uko tayari kumkubali Bwana Yesu, kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani ya moyo wangu. Karibu e Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu. Ukatawale maisha yangu. Roho Mtakatifu, ukatawale kila kitu changu. E Roho Mtakatifu, ukatawale kila kitu changu. Ukatawale wewe Roho Mtakatifu. Ukatawale wewe Roho Mtakatifu. Ukatawale wewe Roho Mtakatifu. Ukatawale wewe Roho Mtakatifu. Ukatawale wewe. Tawala kila kitu changu Roho Mtakatifu. Ukawe rafiki yangu e Roho Mtakatifu. Ukawe kila kitu changu e Roho Mtakatifu. Ukawe kila kitu kwangu e Roho Mtakatifu. Karibu ndani yangu Roho Mtakatifu. Ukatawale maisha yangu. Ukatawale kila kitu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakao kusaidia katika safari yako ya wokovu. Tutakutumia mwongozo wa maombi na kadhalika vitakavyokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Lakini jitahidi kununua Biblia kama hauna. Kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda Play Store, App Store, ukadownload Biblia yako na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki pia. Jifunze kusoma Biblia yako mwenyewe. Unapokuwa unasoma Biblia yako mwenyewe itakusaidia. Unapokuwa unasoma Biblia yako inakusaidia kujenga mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Soma Biblia yako mwenyewe, kwa maana dunia pia imeharibika. Kwa lazima ulijue neno la Mungu mwenyewe. Jifunze kusoma, soma asubuhi, soma mchana, soma jioni, soma usiku, soma muda wowote ambao unapata nafasi, unaweza ukajifunza kusoma Biblia yako, kujifunza kumjua Mungu, kutekeleza mahusiano kwa kusoma neno la Mungu.
Kwa kusoma neno la Mungu. Ngoja tuchukue dakika chache tuombe sasa. Ngoja tuchukue dakika chache tuombe. Tumwambie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Mkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako. Tuombe. Utengeze mahusiano na yeye sasa. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Tutaomba hivyo tu kwa dakika kadhaa, 2 3, tutaomba namna hiyo. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, e Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, e Roho Mtakatifu. Karibu sasa. Karibu sasa. Karibu sasa. Ukatawale, ufurike ndani yangu, ukawe rafiki yangu. Mwambie tu namna hiyo, Roho Mtakatifu, ufurike ndani yangu, ukawe rafiki yangu, ukawe kila kitu kwangu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukawe rafiki yangu, ukawe kila kitu kwangu. Mwambie tu Roho Mtakatifu namna hiyo. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukawe rafiki yangu, ukawe kila kitu kwangu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukawe rafiki yangu, ukawe kila kitu kwangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukawe kila kitu kwangu, e Roho Mtakatifu. Ukawe kila kitu kwangu, e Roho Mtakatifu. Karibu ndani yangu, Roho Mtakatifu. Ukawe rafiki yangu, ukawe rafiki yangu mzuri, ukawe mpendo wangu, ukawe kila kitu kwangu, e Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Baba yangu mzuri, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.